Bomba sana kutoka kwake Feisal Salum Abdallah, kiungo matata. Mambo vipi Feisal?
Poa poa.
Hongereni kwa ushindi.
Asante sana, shukuru.
Mchezo ulikuwa mkubwa kwa mtazamo wangu. Kwa mtazamo wako ulikuwa ni aina gani mchezo siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu tunacheza nao ni timu bora, wana wachezaji wazuri, wana experience. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri sana na watu wameenjoy na imani.
Ni moja ya mchezo wa hisani, lengo kubwa kwenda kuchangia wanawake na wajawazito na wazazi, lakini ni moja ya mchezo ambao umekutanisha wachezaji hatari hatarishi katika ligi kuu Tanzania bara. Hii ilikuwa na changamoto gani katika mchezo huu wa leo?
Changamoto ilikuwepo kwa sababu tulikuwa tumezoeana, wamezoeana za ligi Tanzania bara, na ndio maana kidogo umekuwa ushindani mkubwa sana.
Kitambo kirefu bila kucheza na Fiston Kalala Mayele, lakini ameshindwa kutetema leo. Ilikuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wako kuwa na Fiston Mayele?
Mchezo ulikuwa mzuri, hata mimi nilikuwa natamani afunge leo. Mchezo ulikuwa mzuri sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, hamna majeruhi yoyote. Kwa watu na kupumzika, kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha mapumziko, watu wanaenda kuenjoy na familia zao. Kwa hiyo tunawashukuru sana wachezaji wote ambao walijitokeza hapa na pamoja na mashabiki wote. Asante sana.
Feisal, watu walikumisi sana, naamini macho ya Watanzania leo yalikuwa lenga lenga kukuangalia wewe. Unahisi ulikuwa na performance ya aina gani katika mchezo huu?
Siwezi kusema kwa sababu mashabiki ndo waliona, kwa hiyo mimi siwezi kujizungumzia sasa.
Okay, pengine labda mimi nikisikia baadhi ya vitu kwa upande wako watu wakisema tumemisi zile ladha za Feisal na kipindi kirefu tumemkosa. Je, tukija tukimwona kuna vitu vitakuwa vinamisi tutavikosa pengine labda. Wewe unaiongeleaje?
Inatokea kwa mchezaji akikaa miezi 6 hajacheza mpira. Miezi 6 hajacheza mpira, kwa hiyo ni kuna vitu ambavyo nitakuwa navikosa, lakini vitarudi kidogo kidogo, kidogo kidogo na mambo yatakuwa mazuri.
Msimu umeisha ndani ya Azam Sports Club, tutegemee nini kwako?
Naahidi mashabiki wa Azam pamoja na Watanzania wote nitaenda kufanya mazuri.
Ngoja jamaliza, ngoja tumalizie.
Wana Azam nawaahidi mazuri kwa sababu kama upande wa pili kunafanya vizuri, basi na upande huu wa Azam FC nawaahidi mazuri na nitaipambania klabu yao kwa jasho na damu, na inshallah msimu unaokuja tutagombania ubingwa.
Kumekuwa na mashindano makubwa sana ya kimataifa msimu huu, tumeona timu nyingi sana zimepata nafasi kubwa katika michuano ya kimataifa. Pengine labda tutegemee nini kumuona Feisal ndani ya Azam na ikifanya makubwa katika michuano hiyo?
Nitafuta maelekezo ya mwalimu kama mchezaji, pamoja tutashirikiana na wachezaji wenzangu ili kufanya makubwa zaidi katika mashindano ya kimataifa. Naamini tutafanya vizuri, hakuna kitu kisichowezekana, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo
Feisal, kwa mara ya kwanza Azam wamefungua tawi lao hapa visiwani Zanzibar. Kwanza unajisikiaje kuona Azam FC kwa mara ya kwanza wamefungua tawi leo?
najisikia vizuri sana kwa sababu wameniheshimisha pia nyumbani hapa na kufungua tawi. Kwa hiyo Zanzibar na imani sasa ni mashabiki wengi wa Azam FC. Kwa hiyo nawashukuru sana Azam FC pamoja na mashabiki wote wa Azam FC.
Unadhani ni wakati sahihi sasa hivi Azam kufungua lile tawi?
Wakati sahihi, muda wote tu Azam uongozi wa kikao wenyewe wanaweza kufungua tawi sehemu yoyote ile.
Lakini pengine Feisal, tumeona tu kwa mara kwanza pengine mechi kama hii imeandaliwa, pengine kwa nini ilikuwa ni wanawake hasa wajawazito? Kwa nini pengine?
Kwa sababu tumefanya research mahospitalini, tukaona kwa baadhi ya wamama kidogo wanapata shida, wanakosa baadhi ya huduma. Kwa hiyo tumeamua hivyo, na msimu unaokuja tutafanya research tena ili tuone sehemu gani ambayo ipo pungufu.
Lakini bila shaka tukiangazia umati wa Zanzibar ama mashabiki ambao wamefurika katika kiwanja hichi, unazungumziaje? Una kipi cha kuambia mashabiki?
Mimi sina cha kuambia, bali nawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi katika mchezo huu, na mwakani tutaweka mchezo mkubwa zaidi kuliko hata huu. Kwa hiyo waendelee kumiminika kwa wingi na waendelee kutusupport hivyo hivyo.
Wapo walobakia nje ya dimba hili la uwanja wa Bau wakishindwa kuingia ndani kutokana na mazingira ya uwanja, pengine mwakani.